Sina hakika tumejenga kituo cha afya Kibutuka, sina hakika kama mbao zimetoka Dodoma. Tumejenga kituo cha Mpengere, sina hakika kama mbao tumezitoa Iringa. Nizungumze kitu kimoja. Swala la hizo dawa za kusema za kuzitengeneza hizo, au Iringa wananunua wapi? Ujanja ambao tukaona kwamba tukipita njia hii tutakuwa tuko salama zaidi. Mimi niombe kitu kimoja. Niombe kitu kimoja kwa mwenyekiti. Uwezo wa kutengeneza mbao sisi wenyewe hapa tunao. Hizo mbao zikawa nzuri kama za Iringa, uwezekano tunao. Na hata kama hao wafanyabiashara tukawaelekeza kwamba tunahitaji kwa muda wa mwezi.
Tukiwauliza wataalamu lazima wao watasema sababu, lazima. Hata kama mtaalamu ningekuwa mimi. Kufanya kazi hizo vizuri, sisi ndio tunaotengenezea mazingira ili wawe. Maana yake hizo mbao za Iringa, kabla hata hatujajua sisi kama Iringa kuna mbao, wenzetu wa halmashauri ya Iringa walianza kuwatengeneza vijana wao. Baadaye na sisi Liwale tumewaona. Kwa hiyo ifike wakati na sisi tutengeneze vijana wetu. Hayo ambayo tumeshayafanya, tumeyafanya yamepita. Tuanze vizuri ili jambo hili halipendezi, tununue bidhaa kwenye wilaya yetu. Ifike wakati nao mafundi, kama ambavyo mjumbe mmoja kasema, majengo haya tuanzi leo. Tumeshaanza kujenga majengo mengi kwenye wilaya hii tangu muda mrefu. Baadhi ya watumishi wetu kwa hao mafundi wanaofuata nje. Kwa hiyo na sisi tukiacha endelee kuwa hivyo, itafika dakika na hivi vipaji vya vijana wetu vitapotea. Kwa hiyo ifike wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusaidiane kusimamia hili. Tuwaambie hizo dawa za kutibu mbao, mimi sidhani ni gharama kubwa kiasi gani kama watu wa Liwale hawawezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana. Ili nazungumza wanakuwa na machungu.
Na wilaya ya Liwale, lakini bado hazitumiki, tunatumika za nje. Mfano mzuri ni mbao. Mbao tunazojengea pale, kama nimeenda kukagua pale nakuta mbao nyingi zimetoka Iringa ziko pale. Lakini wilaya ya Liwale sasa hivi sehemu ambayo imebaki na mbao za asili ni Liwale tu. Tena mbao za kuwezekea kama nafikiri za kenchi zinatumika misufi mwitu. Na sisi Liwale tuna utajiri wa misufi mwitu. Sasa sijajua sababu inayofanya tununue material.
Hapa hatuna kiwanda cha kutibu mbao. Kwa hiyo hili swala tutaliangalia na tutawasiliana na TAMISEMI ili tuangalie katika majengo mengine kama wataweza kuturuhusu tutumie hiyo hardwood, semi hardwood ambazo hizo msufi na miti mingine, tutafuatilia hilo.
Mafundi wanaotakiwa kujenga hayo majengo kama sio ya ghorofa ambako fundi wa Liwale hajawahi kujenga, basi tutumie mafundi wetu wa ndani ili mwisho wa siku na wao wapate ajira, wanufaike na uwepo wa.